Sauti yangu, ewe Bwana usikiae kuomba, unikinge na hofu ya adui walionoa ndimi zao kama panga, maneno yao mishale ya uchungu. Wewe Bwana umejua kulaumiwa kwangu, laumu zimenivunja moyo, sikuona wa kunihurumia, wala hata wa kunifariji. Bwana ndiwe faraja yangu, sikuona wa kunihurumia, wala hata wa kunifariji. Bwana ndiwe faraja yangu. Jifanya hodari kwa mabaya, kushauriana kutega mitego, wametunga maovu na kusema, tumefanya shauri kamili kwa siri, hakuna mtu atakayefahamu. Ewe Bwana umejua kulaumiwa kwangu, laumu zimenivunja moyo, sikuona wa kunihurumia, wala hata wa kunifariji. Bwana ndiwe faraja yangu, sikuona wa kunihurumia, wala hata wa kunifariji. Bwana ndiwe faraja yangu. Wengi wanaiambia nafsi yangu, hana wokovu huyu kwa Mungu wetu. Unajua nilivyofedheheshwa mbele zako wewe, wako watesi wangu. Bwana wewe ndiwe tumaini langu. Wewe Bwana umejua kulaumiwa kwangu, laumu zimenivunja moyo, sikuona wa kunihurumia, wala hata wa kunifariji. Bwana ndiwe faraja yangu, sikuona wa kunihurumia, wala hata wa kunifariji. Bwana ndiwe faraja yangu.
Watulizeni mioyo, watulizeni watu wangu, asema Mungu, asema, asema Mungu wetu.
Watulizeni mioyo, watulizeni watu wangu, asema Mungu, asema, asema Mungu wetu.
Watulizeni mioyo, watulizeni watu wangu, asema Mungu, asema, asema Mungu wetu.
Watulizeni mioyo, watulizeni watu wangu, asema Mungu, asema, asema Mungu wetu.
Kuu ya kwamba vita vimekwisha, hizo dhambi zao wamesamehewa, kwa kuwa wameshapokea adhabu yao maradufu kwa dhambi walizozitenda. Semeni na mioyo ya watu wangu, kawaambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vimekwisha, hizo dhambi zao wamesamehewa, kwa kuwa wameshapokea adhabu yao maradufu kwa dhambi walizozitenda.
Watulizeni mioyo, watulizeni watu wangu, asema Mungu, asema, asema Mungu wetu.
Watulizeni,
Watulizeni mioyo, watulizeni watu wangu, asema Mungu, asema, asema Mungu wetu.
watulizeni, warudisheni kwa upole, mkiwafahamisha hayo maasi yao ndiyo yawaelekezayo kuangamizwa. Si bure, si bure mwanadamu ahangaikavyo, bali akitubu maovu yake Mungu Baba atamrehemu. Warudisheni kwa upole, mkiwafahamisha hayo maasi yao ndiyo yawaelekezayo kuangamizwa. Si bure, si bure mwanadamu ahangaikavyo, bali akitubu maovu Mungu Baba atamrehemu.
Watulizeni mioyo, watulizeni watu wangu, asema Mungu, asema, asema Mungu wetu. Watulizeni mioyo, watulizeni watu wangu, asema Mungu, asema, asema Mungu wetu. Watulizeni mioyo, watulizeni watu wangu, asema Mungu, asema, asema Mungu wetu.
Watulizeni watu katika kutubu, watulie katika kuendelea kutubu.
Watulizeni mioyo, watulizeni watu wangu, asema Mungu, asema, asema Mungu wetu.
Watulizeni watu katika kutoa, watulie katika kuendelea kutoa.
Watulizeni mioyo, watulizeni watu wangu, asema Mungu, asema, asema Mungu wetu.
Watulizeni watu katika kuomba, watulie katika kuendelea kuomba.
Watulizeni mioyo, watulizeni watu wangu, asema Mungu, asema, asema Mungu wetu.
Watulizeni watu kwa kutakasika, watulie katika kuendelea kutakaswa.
Watulizeni mioyo, watulizeni watu wangu, asema Mungu, asema, asema Mungu wetu. Watulizeni, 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 watulizeni,
Ikiwa mtawafundisha watu wa Mungu jinsi ya kutubu dhambi, kisha mzidi kufanya wadumu katika kutubu, hakika mmewatuliza watu. Ikiwa mtawafundisha watu wa Mungu jinsi ya kutoa, kisha mwafanye wadumu katika kutoa, Basi mmewatuliza watu wa Mungu.
Watulizeni, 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 watulizeni.
Ikiwa mtawafundisha watu wa Mungu jinsi ya kuomba, kisha mwafanye wadumu katika kuomba, hakika mmewatuliza watu wa Mungu. Ikiwa mtawafundisha watu wa Mungu jinsi ya kutakasika, kisha mwafanye wadumu katika kutakasika, asanteni, mmewatuliza watu wa Mungu. Watulizeni watu wa Mungu, watulizeni watu wa Mungu, watulizeni watu wa Mungu.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wamtafutao, na kwamba huwapa thawabu wamtafutao.
Mtazame Abeli alivyokuwa nayo imani, alivyomtolea Mungu dhabihu iliyo bora.
Alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini.
Kwa imani Nuhu akishakonywa na Mungu kwa habari za mambo yale yasoonekana.
Hivyo alimcha Mungu, kajenga safina aokoe nyumba yake.
Hata Sara naye aliupokea uwezo wa kuwa anayo mimba kwa ajili ya imani.
Maana alimuhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wamtafutao, na kwamba huwapa thawabu wamtafutao.
Ibrahimu alimtoa huyo Isaka kwa imani, na Isaka akabariki Yakobo na Esau.
Yakobo hata Yusufu waliweka ahadi za kufa kwa imani.
Mwone Musa naye kuwatoa Waisraeli kwa utumwa wa Misri kulihitajika imani.
Nao walivuka Shamu kwa imani, wakavunja kuta za Yeriko.
Basi sasa jamani, Wakati isingenitosha kuwaleteni habari za wote wenye imani.
Bali uwe na imani, ukawe nayo hakika ukitarajia. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wamtafutao, na kwamba huwapa thawabu wamtafutao. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wamtafutao, na kwamba huwapa thawabu wamtafutao, na kwamba huwapa thawabu wamtafutao, na kwamba huwapa thawabu wamtafutao.
Ni pasipo imani haiwezekani, kwa maana mwendeaye Mungu na kwamba huwapa thawabu wote, na kwamba huwapa thawabu wote, na kwamba huwapa thawabu wote, na kwamba huwapa thawabu wote.
Na hizo ndizo nyimbo zetu. Mungu wa mama mwanzilishi awabariki sana.